Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bila kupoteza wakati, nimeweza kupata taarifa ya yule aliyekuwa mgombea wa Chadema katika kinyang'anyiro cha urais mwaka jana, na anaenda kwa jina la Tundu Antipas Lissu. As you know kwamba huyu ni mwanasiasa mashuhuri Tanzania. Sasa kwenye issue ya BET Award ambapo Diamond Platnumz ni msanii pekee kutokea hapa East Africa ambaye ameingia kwenye nominee ya International Best Act. Sasa ni kwamba katika tuzo hiyo ni kwamba Diamond anashindana na Burna Boy na Wizkid. Sasa Tundu Lissu ameweza kutoa maoni yake kuhusiana na jinsi ambavyo uzalendo, ambapo Diamond anasema kwamba inabidi tuwe na uzalendo na inabidi pia tuweze kumpigia kura. Sasa Tundu akasema kwamba kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Real Haule, na akasema kwamba inabidi tuwe na uzalendo tumpigie kura Diamond Platnumz. Sasa Tundu Antipas Lissu akasema kwamba kaka good luck, mapenzi hayalazimishwi na uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama hakistahili. Akamtagi pale Diamond na kusema Diamond sio Roma Mkatoliki au Nay wa Mitego au mrithi wa Bob Marley. Hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono. Kwa hiyo Tundu Lissu amesema kwamba hamuungi mkono kwa sababu mapenzi hayalazimishwi hata siku moja. Yaani kuhusiana na kumpenda mtu fulani au kufanyaje hayakulazimishwi. Lakini anasema pia uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha nchi yako hata kama hakistahili. Yaani sio kila kitu ambacho kwenye nchi yako ambacho kinaendelea au kinatokea inabidi ukiunge mkono. Alafu akasema kwamba Diamond sio Roma Mkatoliki. Hapa alianza kutaja wasanii ambao waliwahi kusimamia haki huko nyuma, na unajua kabisa kwamba jinsi ambavyo mambo yanayoendelea ni kwamba Roma Mkatoliki yuko kule nchini Marekani, lakini pia Nay wa Mitego naye pia alikuwa anapinga vikali vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa sawa, na alikuwa anapambana na maovu na pia alikuwa anasimamia haki. Lakini anasema kwamba Diamond sio Roma wala Nay wa Mitego. Kwa kuwa ametaja wasanii wawili Roma pamoja na Nay kwamba ndio wanaopigania haki. Akasema au mrithi wa Bob Marley. Sasa mrithi wa Bob Marley sijajua maana yake ni nini, lakini anasema hajawahi kusimama kwenye haki. Kwa hiyo Diamond hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Kwa hiyo yeye amuunge mkono kwa sababu tu ni kwamba hawezi kusimamia haki. Sasa baada ya hivyo ni kwamba wadaku mbalimbali, peji nyingi za udaku na watu tofauti wakaweza kuzungumzia issue hii hapa. Mmoja akasema I vote for Diamond Platnumz, akatagi pale hashtag BET Award, hashtag BET Award 2021, hashtag Diamond Platnumz, hashtag Best International Act BET, akaweka hashtag kama zote pale na hashtag Swahili Nation. Mwingine sema kwamba ukiwa na akili timamu utamuelewa Lissu, ukiwa huna akili timamu utaishia kumtukana Lissu. Huyu anasema kwamba kama mtu una akili timamu huwezi kumuelewa. Ukiwa na akili timamu lazima utakuwa umemuelewa Lissu nini anamaanisha hapo. Haya, mwingine sema yani hii sio vita ya mziki tena, ni ya CCM na Chadema, ila kwa uwezo wa Mungu tutabeba tu Simba, be strong bro, we love you. Kwamba wala usio na wasiwasi, kuwa imara Diamond Platnumz, hii ni vita nyingine. Amesema Lissu yupo sahihi 1000% na usio. Haya, mwingine anasema kwamba walimkosea sana kumpiga risasi ya mguu, wangepiga ya kichwa tungeshamsahau. Haya, ni maoni ya mashabiki jamani. Haya, mwingine anasema hivi, hata wangesema domo wanashindana na jiwe, ningelipigia kura jiwe, mapenzi hayalazimishwi jamani, au sio? Haya, mwingine akasema hasira za kukosa urais anazileta kwa Simba. Sasa nani atampa nchi? Anaonesha chuki za waziwazi, akili hana. Haya. Mwingine sema tulikuwa kusoma comment tujuane. Haya, mwingine ila kwa kweli hata ilivyotokea kufungiwa wasanii alikaa kimya. Issue ya kufungiwa wasanii alikaa kimya.
Haya, amesema lakini hapo namtetea Sadala, sio mwanaharakati. Sadala ni mwanamuziki wa kawaida, kwa hiyo hapa mzee Lissu kachemka. Amesema huyu ndio alitaka uraisi, akacheka. Mwingine sema sisi Chadema tunampigia kura Mondi, sisi Chadema tunampigia kura Mondi, tunyoshe mikono. Haya. Na mwingine akasema kwamba du, Simba vita ni kubwa, japo mimi Mkenya ila tutasimama na wewe kabisa. Amesema ke huyu naye tumemchoka na kiki zake. Amesema du, risasi haziongopi. Haya, amesema na yeye maana hatukumpiga kura za urais hatuache. Ndio maana sisi pia hawakumpigia kura za urais. Amesema alichokisema ni ukweli, but cha msingi mashabiki zake tupige kura kwa wingi, ila sio kulazimisha kila mtu amuunge mkono. Mwingine anasema tutashinda kweli, mbona vita kubwa sana. Mwingine anasema jamani, yeye anaimba mapenzi kwa lazima, nchi lazima tuwe wanaharakati. Mwingine huyu jamaa hata akishindanishwa na mbwa, mimi kula yangu nampa mbwa. Haya, mwingine anasema Mondi kawa mwanasiasa, kwani akwende huko, sisi wananchi ndio tunahusika kwenye hilo. Akatagi tagi kama zote pale. Mwingine anasema Diamond ni mnafiki, kwanza bifu za kijinga aache bifu za kijinga na wasanii. Mwingine anasema du, kimeumana. Mwingine akasema hata kwenye uchaguzi si walipinga, hawatustui. Haya, mwingine anasema huyu naye ni sikakimbia nchi. Haya, mwingine anasema mimi nampigia kura Diamond. Mwingine anasema huyu ndo alitaka urais. Mungu wangu bora Chikubalanga. Siku haya bwana. Mwingine anasema chuki za kisiasa. Mwingine Chadema siku hizi washaanza kuwa kama mama. Mwingine anasema akende huko kwani ameambiwa mwanasiasa huyo urais utasikia kwenye redio. Kwa hiyo jinsi ambavyo comment zinazidi kuendelea ni kwamba watu wanazidi kupromosha kwamba wanasema kwamba sisi tutampigia Diamond, wengine wanasema kwamba tunamuunga mkono Lissu. Kwa hiyo we kura yako itakuwa ni wapi au unamuunga mkono nani? Kwa sababu inaonekana Lissu amesema kwamba yeye huyu Diamond sio mrithi, no, sio mrithi wa Bob Marley, lakini pia sio ni wa mitego ya Roma Mkatoliki. Kwa hiyo hajawahi kusimamia haki, na ndio maana muunge mkono kwa sababu sio mzalendo. Kwa hiyo anasema kwamba yeye hawezi kuunga mkono Diamond kuweza kuchukua tuzo ya BET kwa sababu hajawahi hata siku moja kupinga maovu yalikuwa yanatokea katika nchi yetu. Je, yuko sahihi Tundu Antipas Lissu kutomuunga mkono Diamond? Na je, wanaosema kwamba Tundu yuko sahihi, una lipi la kuzungumza? Tukutane katika next update. Hakikisha na subscribe, share, like.